Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu pendwa cha uchambuzi wa tungo za Kiinjili. Hii ni katika P-HAKI Television, television yako pendwa inayokuletea habari hizo za wokovu wetu. Mchambuzi wako wa siku ya leo tena kwa mara nyingine ni Katekista Severine Joseph Muhina kutoka parokia ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa. Leo nimekuletea wimbo unaoitwa Mashahidi wa Uganda. Mashahidi wa Uganda. Wimbo huu uliimbwa na kwaya ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, na mtunzi wa wimbo huu ni ndugu yetu Gurumo. Ndugu Ngurumo ndiye alitunga wimbo huu. Karibu sana. Kama unavyoeleza wenyewe, mashahidi wa Uganda ni nani? Mwanga ameniamuru nikuue leo hii. Joseph Mukasa bila kusita akamwambia, fanya kazi yako kwa haraka. Mukajanga akamuongoza Joseph Mukasa katika bonde la Nakivubo, akamkata kichwa na kuteketeza mwili wake kwa moto. Hata hivyo, tendo hilo halikuwa kitisho mbele ya waamini. Walitishika na kuogopa zaidi kufa kabla ya kubatizwa, lakini hawakutishika na kumwacha Yesu Kristo. Ndipo ilipofika tarehe 25 mwezi Mei 1886, aliyefuatia kifo alikuwa ni Dennis Sebugwawo. Kesho yake aliyefuatia kifo alikuwa ni Andreas Kagwa, katika mateso hayo hayo, kwa vile hawa walikuwa wanamfuata Kristo. Aliyeteswa vibaya zaidi alikuwa ni Matias Mulumba Kalemba, huyu ambaye alikuwa ni naibu chifu. Alipokamatwa kwa vile na yeye anamfuata Kristo, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Mei 1886. Ni wakati wafuasi wa Yesu Kristo wote sasa walikamatwa, wote wakaambiwa wachague ama kufa ama kumfuata mfalme Mwanga. Wote sasa wakiongozwa na Karoli Lwanga, kwa vile Mukasa alikwisha kufa, wakaamua sisi tutamfuata Yesu Kristo na tuko tayari kufa kuliko kuendelea na maovu kwa mfalme. Ndugu mtazamaji, Mwanga akaamuru wote hawa wapelekwe Namugongo ambako watauawa kwa kuchomwa moto. Matias Mulumba yeye akasema, mimi si lazima mpaka niende Namugongo. Nikienda huko mtaniua kwa ajili ya Kristo, na nikifa hapa mtaniua kwa ajili ya Kristo. Mimi niueni hapa. Naam, walimsogeza kichakani kidogo, hapo hapo njiani panaitwa Old Kampala. Wakamkata miguu yote, wakamkata mikono yote, lakini Mulumba aliendelea kusimama imara katika imani. Wakamchuna ngozi ya mgongoni, wakachuna ngozi ya tumboni. Matias Mulumba alisimama imara katika imani. Mwisho alifunga na kamba kwenye miguu na mikono sehemu alizokata, ili asije akafa mapema, yani damu isitoke haraka, aendelee kuugulia. Katika mazingira hayo ya kutokuwa na miguu na mikono, maana wamekatia kwenye viwiko na kwenye magoti, Matias Mulumba alivumilia mpaka tarehe 30 mwezi Mei 1886 ndipo alipofariki. Kabla sijakueleza wengine ilikuwaje, ndugu mtazamaji, ni vizuri kwanza ukausikiliza wimbo wenyewe kuona jinsi walivyodhulumiwa. Karibu sana katika wimbo huu wa Watakatifu Mashahidi wa Uganda.
Mashahidi wa Uganda walidhulumiwa sana. Mfalme wa Uganda aliwatesa vibaya, aliwahukumu wafe, tena wafe hadharani, pamoja walikubali. Aliwatesa vibaya, aliwatesa kinyama, ili wakane imani. Walitetea imani yao hata kumwaga damu kwa ajili ya Hata kumwaga damu kwa ajili ya Bwana. Twawapongeza mashahidi wetu wa Uganda, twawatukuza mashahidi wetu wa Uganda. Mashahidi wa Uganda. Mashahidi wa Uganda.
Msafara wa wale wanaokwenda kuuawa uliendelea baada ya kifo cha Matias Mulumba. Mbele wakamuua mmoja anayeitwa Atanas Bazeku Keta, lakini msafara ulipoendelea wakafika mahali panapoitwa Luboa. Pale sasa Gonzaga Gonza alishindwa kabisa kuendelea na safari kwa sababu pingu alizokuwa amefungwa usiku zilizama katika miguu, zilimbana sana, damu ikawa inashindwa kutembea. Walipoona anazimia tu atachelewesha msafara, wakamchoma mikuki, wakakatakata nyama yake, wakasambaza barabarani, njiani, kwa nia ya kuwaogofya Wakristo. Lakini hilo wala halikusaidia kuwatisha Wakristo. Wale walioko katika msafara ambapo wanakwenda umbali wa kilomita 16 kutoka pale ilipofanyika hukumu mpaka kule wanakokwenda kuuawa ambako ni Namugongo. Walipofika Namugongo, sasa waliofika pale Namugongo hawa walikuwa ni 12, wengine 9, 8 wamekwisha uawa huku nyuma. Hao 12 wakifika pale Namugongo, sole ni 13 walipofika hapo Namugongo, huyu wa 13 alikuwa ni mmoja ambaye kwanza mkubwa wake anayeitwa Senkolo alimuondoa, alimrudisha nyumbani. Ndio maana walibaki 12. Lakini siku ya kuchomwa moto, kumbe ghafla akawa naye keshafika, namba yao ya 13 ikawa inaendelea waliofika pale Namugongo. Katika kuchomwa moto, Karoli Lwanga alitangulia, akachomwa moto kwa masaa 3. Baada ya miguu kuteketea, wakawa wanasogeza nyasi pole pole mpaka kufika kifuani, hatimaye mwili mzima ukawaka moto. Hapo ndipo akafariki. Lakini wakati huo Wakristo wengine walikuwa wanaendelea kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, wala hawakukimbia. Ilipofika zamu yao, nao wote wakafungwa katika mikeka, wakawekwa katika moto. Mazurumu ya ajabu, wakachomwa moto, wakiwemo akina Kizito, akina wengine walikuwa wengi, akina Mukasa, Kiriwamvu, Gondwe ambaye alikuwemo naye, walikuwa 13, akiwa na Kiwanuka, Luka Banabakintu, wote wakateketea. Tarehe 3 mwezi Juni 1886 ilikuwa siku ya Alhamisi, sikukuu ya kupaa kwake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndipo wote hao wa Kristo walipokufa baada ya madhulumu makubwa. Na tarehe 6 mwezi wa 6 1920 Papa Benedikto wa 15 aliwatangaza hawa watakatifu mashahidi 22, akiwemo John Maria Muzei ambaye yeye walikuja kumuua tarehe 28 27 mwezi Januari 1887 na kufanya sasa wote jumla kuwa 22, wakatangazwa kuwa watakatifu tarehe 6 mwezi wa 6 1920. Naye Baba Mtakatifu Paulo wa sita tarehe 18 Oktoba 1964 aliwatangaza hao watakatifu mashahidi 22 kuwa ni watakatifu. Sikukuu yao kila mwaka itakuwa ni tarehe 3 Juni. Ndugu yangu mtazamaji, Namugongo sasa imefanyika kuwa kituo cha hija. Watu kutoka nchi mbalimbali tukiwemo wa Tanzania Mara kwa mara tunaanza safari yetu ya kwenda kuhiji pale walipofia watakatifu hawa, mashujaa hawa wa imani. Kituo chetu cha kuanzia msafara ni Magomeni, katika parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda ndani ya jimbo letu la Dar es Salaam. Karibu sana ndugu mtazamaji kujiunga katika misafara yetu ambayo mara kwa mara ilikuwa ikifanyika mwezi Mei mwishoni kila mwaka, ili tarehe 3 hakika tuwe tuko pale. Lakini tangu kuingia korona basi hatujafanya msafara huo. Hii ni kutaka kwenda kusali, kuabudu, kukutana na Mungu kwa namna ya pekee mahali pale ambapo wenzetu walimwaga damu yao na damu yao imekuwa sasa ni mbegu ya imani Afrika. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ilivyo ada, endelea kutazama televisheni yako P-HAKI kila unapopata wakati, kwani inakusaidia kujua nini maana ya tungo za Injili tunazozisikia wakituletea waimbaji wetu. Asante sana.